Sheikh Shaban, tunakushukuru sana baba yetu, mwalimu wetu. Mwenyezi Mungu atawilishe umri wako. Karibu Sheikh Hamid.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaika ya Rasulullah. Wajumbe wa Baraza la Ulama BAKWATA Taifa mliopo hapa katika hadhara hii, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania Ustadh Nuhu Jabir Mruma, waheshimiwa mashekhe wa mikoa, mashekhe wa wilaya, mashekhe wa kata, lakini na viongozi wa taasisi nyingine akiwemo Sheikh Talib bin Ahmad ambaye anahusika na taasisi inayoitwa Al-Hay'a. Lakini pia jicho langu limemuona mwenyekiti wetu ambaye asimame watu wamuone, kwa sababu wamekusahau na mimi siwezi kukusahau. Tuko chini ya huyo hapo katika mambo yetu ya mwenyekiti huyu Jordan, lakini ni muumini wa msikiti wa Manyema na khalifa mkuu wa Tariqa al-Qadiria Sheikh Londa, na mshauri wa mufti huyo huyo meya mstaafu Sheikh Salim Londa, Salim Saleh Londa. Lakini bila ya kumsahau muumini wangu wa Ijumaa Bwana Aziz, Ijumaa zake Manyema au Makonde. Mheshimiwa Katibu Mkuu, nilikuwa na kusikiliza unavyotambulisha viongozi hapa, lakini kuna wasiokuwa viongozi lakini nao muhimu sana kukuwataja. Hata huyo Sheikh Adam hatowataja, na wataja mwenyewe, kwa sababu katika hadhara hii hatupo sisi tu, wako wauni, wasela, lazima na wao tutambue uwepo wao, si wapo na ni watoto wa Kiislamu. Itakuwaje kila siku sisi tu wauni na wasela? Lakini maofisa wa usafirishaji ambao kwa vyovyote tukitoka hapa baadhi yetu watatufaa huko mbele ya safari. Tukishuka kwenye daladala unaambia oya mwanangu niwaishe, ufiki kwako ila yeye, na wapo hapa. Imerudi. Kwa hiyo wasela na maafisa usafirishaji wapo na wao ni Waislamu, na kuko uwani kina mama wapo ni Waislamu ambao siku zote tunawaonea kina mama kupakua, kunawisha, kugawa maji, tunajigawia sisi huku tunaanza kula, wao hawajala, tunawaoneaga. Lakini mimi natambua uwepo wao, na tubadilike huu mfumo dume wa kupeana sisi kula, wao bado hapana. Wakati tunagawiwa sisi chakula na wao wanagawiwa wakati huo huo, na ikiwezekana kuanza wao ni bora, kwa sababu ummuka.
Hiyo. Kwa hiyo ummuka thumma ummuka thumma ummuka, si ndio hao mama kina mama wenyewe, halafu tena abuka. Waheshimiwa mashekhe, mimi nimewageukia hawa vijana kwa sababu kimsingi ni vijana wetu, tumewazaa, lakini tumejaribu kuwalea. Baadhi yao kwa bahati mbaya hawakuleleka, wamezidiwa na tayari ya makuzi, moja kwa moja imewachukua. Lakini tutamtupia nani? Lazima tuwe nao. Lakini ni washauri na wenyewe kwamba wajue, mimi nawapenda binafsi na insha Allah mashekhe watawapenda, lakini Mungu ana mtume anawapenda sana wale, kwa sababu ingekuwa Mungu hawapendi wauni angewayayusha hamna hapa sasa hivi, lakini hawapendi, na ndio maana wanapata madadi ya kuwepo. Lakini sana sana na serikali yao pia inawapenda, na ndio maana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameunda wizara maalumu ya vijana. Vijana wenyewe sio wale tu waliosoma wamekaa vizuri, wamechana nywele zao vizuri, sio wale tu, hata hao waliosokota nywele na wanaendesha bodaboda ni katika vijana wa Tanzania, na wao wana haki ya kufikiriwa, na ndio maana mama amewafikiria, anawataka sana na anawapenda sana, na naamini wizara husika sidhani kama watawasahau, watawaacha, na ndio maana wamepewa rasmi kule siku ile jina la maofisa wa usafirishaji. Ama ukiwatizama hivi kuwa ndio ofisa unastaghribu, lakini ndio ofisa. Asante mwenyekiti, asante ya Rabbi, inshallah, asante. Aiwa, serikali inawapenda, na hasa serikali hii ya Mama Samia Suluhu Hassan. Sijapata kuona serikali inayowapenda vijana kama serikali hii ya mama, toka walivyoanzia kule BB ile nini ile kilimo, lakini ndio hivyo katika shughuli zao za uendeshaji bodaboda. Bodaboda zinatufaa sana. Mimi ishanikuta jamu pale Bendera Tatu, mwenyewe nimeshuka kutoka kwenye gari yangu nikaenda kwa msela, nikamwambia oya mwanangu niwaishe Manyema. Wakaniwaisha, ilikuwa saa 6 tu, zingekosa hutuba Ijumaa. Lakini kapenya penya ile hatari niliyonaga wakati wote mwenyewe nilikubali moja kwa moja, twende tu wai. Sasa unaniambia hafai, ila nilimwambia basi swali, akaniambia mzee baadaye. Nimwambie tu swali, sasa utafanyaje? Nilimwambia, lakini akaniambia mzee baadaye. Sasa sisi tusikate tamaa na hiyo baadaye. Vijana hata hawa ambao wameghilibiwa na kucheza kamari kwa jina la kubeti ni vijana wetu. Ila niwaambie vijana, huku kucheza kamari kwa jina la kubeti, kwa sisi tunaowatizama kwa ng'ambo ya pili, inaonesha kuna haribu afya ya akili. Afya zao za akili zinaharibika kwenye kamari hii inayoitwa jina la kubeti.
Ingawa wanapata, kuna wakati mwingine mkeka unasoma milioni 45, lakini juzi nilikwenda Lindi, nimeambiwa na mwenyeji wetu kule Lindi kuna mtoto kashinda milioni 45 kwa kubeti, akafungua bonge la duka pale kijijini juzi. Baada ya kufungua bonge la duka akanunua na boda boda, kampa kijana mwenziwe anaendesha, yeye mwenyewe kabaki dukani. Lakini aliyobaki dukani anauza duka, hilo duka limefilisika tena kwa kubeti. Sasa hebu niambieni, mtu ushapata wakati huu sawa wenyewe huu ushapata milioni 45, alafu unakwenda kubeti kweli? Unarudia tena kubeti? Hiyo inaonyesha kuwa ni afya ya akili. Na kwa kuwa wenzetu wataalamu wamewagundua vijana hao wana tatizo la afya ya akili, ndio maana huo wanawashawishi waje maandamano yale haramu, na wanawaambia wapate haki. Kama mnarudishieni akili zao kwanza, msidai serikali iwape haki watu wakati nyinyi mnawanyang'anya akili zao, wakati hiyo ndio haki zaidi. Mimi nashangaa mtu unamvuta, unamvuruga, unamleta. Asante katibu mkuu. Kutunza hata siku moja sasa leo, wallahi. Alhamdulillah. Mwenyezi Mungu akutengenezee mambo yako wallahi, ukawe vizuri. Alhamdulillah. Haiwezekani mtu unamwambia mimi nitakupa haki yako, wakati haki yake ya akili umeivuruga kwa makusudi, kwa hivi vitu ambavyo unamletea letea. Watoto wote maskini hawaoni ila kusokota nywele. Unamuona kabisa na yeye taluha kaannahu ruusu shayatin. Kweli itakuja hiyo? Alafu unamwambia Mama Samia ampe haki huyu, wakati wewe mtoto wako umekwenda kumpa haki, unamsomesha Cambridge huko Uingereza, au unamsomesha Sorbonne kule Ufaransa, alafu mtoto wako wewe hayumo katika maandamano, kwa sababu hata wale walioumia na kufa kwa bahati mbaya walioshiriki maandamano, hakuna mtoto wala binamu yake katika wale waliowashawishi kuandamana, mtoto wake yeye wala binamu yake hayumo, kwa sababu hatukuona maturubai ya msiba katika mabaraza yao hata mmoja, wala hatukuona zile gari zilizoandikwa special here zimebeba msiba kupeleka huko na kupeleka, hatukuona. Tumefanya sisi tuna macho, lakini ukiziona zile ima harusi au msiba, la thalitha huma, la thalitha lahum. Sasa lazima kupitia kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam tuwaamshe hawa vijana kwa kuambia ukweli kwamba hii ndiyo serikali yao. Haijapata kutokea serikali kama hii ya mama kwao. Mimi toka ukoloni imekuwepo na tunaanza uhuru na nini, sijapata kusikia wizara ya vijana na waziri wao kijana alitoka kusini. Ndio kwanza hii. Kama mnayo kumbukumbu mtaniambia. Kwa hiyo jamani, tuelewe kwanza, Mama Samia Suluhu Hassan anachokifanya ni kujenga generation mpya itakayo maendeleo katika nchi yetu kupitia vijana wetu, kwa sababu vijana hawa ndio watakuwa watu wazima baadaye miaka 10 ijayo.
Mnafikiria kweli mtu awe mudmini wa kubeti, awe mudmini wa kula unga, alafu baadaye wewe kweli ataweza kugombea ubunge naye waziri huyo? Inawezekana? Kwa sababu kishakwisha. Wewe mtu yule ambaye unamletea unga anabwia, unamletea hivi, halafu wewe ukipita kituo cha yeye anabebe kujaza abiria kwenye daraja, ishapita, lakini anakwambia shehe, panda gari yenyewe haipo, kwa sababu imepita, yeye aliiona, lakini sasa hivi anadhania tu ipo gari yako bado wawili iko wapi? Ndio tunakutana nayo huko. Yule kweli atafikiria waziri yule, atafikiria ubunge, atafikiria ukuu wa mkoa yule? Na hivi vitu vinafanywa makusudi kuletwa ili kuwaharibu watoto wetu, wakati wao watoto wao wanawapeleka huko, haiwezekani kunusa unga huko, wanakwenda kuwasomesha. Lazima tuwe na uwazi huu, tuseme kinaga ubaga, tuambizane. Lakini nikwambieni, Uislamu ni utiifu, Uislamu ni amani, Uislamu kuelewa. Ikiwa huna uelewa huwezi ukawa Muislamu, lakini ikiwa huna uelewa pia huwezi ukawa raia wa nchi yoyote unayefaidika na rasilimali ya nchi yako, kwa sababu huna uelewa. Sasa mtu akiwa anakushawishi uingie katika maandamano, uvunjwe miguu yako, uvunjwe miguu yako, na wakati mwingine risasi ikutoboe jichoni. Hivi teknolojia iliyokuja hii ya nani, utaweza wewe tena? Huwezi kusoma na huwezi ukawahiwa. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa muru auladakum bisalati li sab'in, sheni kusali watoto wenu miaka 7, wakifikia umri huo wa tamyizi. Hivi mtoto ambaye mazingira ni ya unywaji pombe, mazingira ya uvutaji bange, mazingira ya nani hii, yeye ataamkia wapi? Ataamkia kule kubaya, kwa sababu mtoto makuzi yake ni kucheza. Leo tazameni mpira namna ulivyotuchukua, mpira namna ulivyotuchukua. Mimi hii kashida yangu kutokuta naambia mtu kadi nyekundu hiyo, kadi nyekundu. Yaani mimi kadi nyekundu nimepewa mimi kweli? Mpira umetuchukua. Kadi nyekundu zikitimia 11, maana wachezaji 11 na timu yenyewe imekufa. Kwa hiyo tuwalee watoto wetu kama alivyosema rafiki yangu Mziwanda, kuendana na wakati wenyewe ambao huu tunaoishi, tukiwalea kwa kufikiria kama wanavyosema wengine as-salafu salih. As-salafu salih walikuwa wanapanda punda, unasikia bwana? Ndio as-salafu salih walikuwa wanapanda gari, walikuwa wanapanda punda na kula kwa vidole vitatu, hawashibi kwa sababu chakula chenyewe pia hamna. Sasa wewe wakati mtoto unaombea ale kwa vidole vitatu, kuuliza Mtume kala vidole vitatu atashiba? Sasa mtoto atakiwa ashibe ili aelewe shule, vidole vitatu kama alivyokuwa anakula Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume alikuwa anakwenda anasoma shule. Kwa hiyo yale ya salafi yale, kuna mambo ya salafu salih ya kuyakamata, ziko thawabit, lakini sio kula vidole vitatu.
Unaona hivyo? Kila video vitatu wakati huo wazee watapiga, alafu ndio kila video vitatu yako hivyo hivyo, alafu nani unapiga miayo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa.